Na mtazamaji, moja kwa moja na kupeleka huko Busia ambapo mwanahabari mwenza Willy Lusige yuko katika soko la Busia ambapo kumekuwa na msako kule kuhusiana na bidhaa ghushi, mali ghushi, na atakuwa anatuelezea zaidi kuhusiana na hatihati hizi za mbona mali ghushi inaingia, inatoka wapi. Willy, hujambo asubuhi ya leo? Hebu tupashe kuhusiana na matatizo haya ya bidhaa ghushi. Naamini shati ulilovaa ni halisi wala si ghushi. Tupe taarifa.
Naam, asante sana Lofty, kama ulivyosema shati nililovaa ili ni halisi kabisa, si lile ghushi. Ulivyosema tupo baina ya mpaka wa Kenya na Uganda, ambapo muda mfupi uliopita shughuli ya kuweza kuteketeza zile bidhaa ghushi ambazo zimekuwa zikishikwa na maafisa wa KRA pamoja na maafisa na walinda usalama katika eneo hili umeanza upande wa nyuma, ambapo labda kwa watazamaji wetu hatuwezi tukaonyesha kutokana na ule wingi wa moshi, lakini bidhaa ambazo zimeweza kukamatwa ni nyingi, zikiwemo sigara, ikiwemo bidhaa kama vile manukato ya wanawake na vitu vingi ambavyo vimeweza kutiwa mbaroni. Kwa hivyo hii ni mojawapo tu ya hatua ambayo serikali imeweza kuweka kuhakikisha kwamba wanapunguza ile nafasi ya wafanyabiashara ambao labda wanataka kutumia njia ambazo si za kiukweli kuweza kuleta bidhaa kutoka taifa hili jirani, hasa la Uganda, na kuziingiza humu nchini, ambapo wanapata faida kubwa zaidi kwa kuwa hawalipi ule ushuru. Na baadhi ya hizo bidhaa ambazo nimekuwa nikizitazama pia haziruhusiwi kutumika humu nchini kutokana na kwamba zina madhara makubwa kwa watumizi wake. Lakini hakuna haja labda ya kuandikia mate ili hali wino upo. Nina maafisa wa KRA ambao wamekuwepo hapa, wamepiga kambi kuhakikisha kwamba bidhaa hizo zote zinaweza kuteketezwa. Kwa hivyo kwa kifupi tutaungana nao waweze kutufahamisha ni bidhaa gani na pia labda kiasi cha fedha ambacho kimeweza kutumika. Labda tu utaweza kutuambia jina lako na leo mmekuwa mnafanya shughuli gani?
Asante. Jina langu ni Kevin Safari. Ndiye msimamizi wa idara ya ukusanyaji ushuru katika Western Kenya, yani KRA, Regional Coordinator. Nami hapa niko na Bwana John Gadhatwa ambaye ni msimamizi wa huduma ya Customs na pia Bwana Charles Achieng ambaye ni msimamizi wa huduma za wanabiashara hapa kwenye mpaka wa Kenya na Uganda, under the COMESA Secretariat. Asante.
Leo mmekuwa mnateketeza baadhi ya bidhaa, unaweza kutuambia zina nini na mbona mlichukua hatua hii?
Okay, asante sana. Bidhaa hizi kama unaona hapa tuko na bangi, yeah. Tuko na bangi kama kilo 150, yeah. Tuko nazo pia sigara. Sigara hizi ziko tani 5, yeah. Yani kilo 5,000. Hizi sigara zilikuwa njiani kwenda kuuzwa ng'ambo, yani export, na pia kuna zile zilikuwa zinapita Kenya, yani transit. Sasa tulipozishika zilikuwa hazina zile excise stamps, na ndio kwa maana siku ya leo tumesema tuziteketeze ili tutume ujumbe kwa wale ambao wanafanya biashara hii wakome kabisa. Na hapa pia tuna manukato. Manukato hayo unaona kwa kweli yana zile kemikali ambazo hazitakani. Hapa iko na hydroquinone ambayo huwa na madhara zaidi kuliko kusaidia wananchi wetu. Kwa hivyo na pia kuna hivi vinywaji ambavyo hutengenezwa Uganda ambazo tulishika pia, na hizi ziko tani 2 ambazo pia tutavimwaga. Yes.
Mbona unadhani wafanyabiashara wanatumia hizi njia za mkato kuingiza bidhaa ambazo haziruhusiwi humu nchini?
Kwa kusema kweli, wanabiashara wengi sasa kupitia mafundisho ambayo tumewapatia wameweza kutii sheria na kutumia hata huduma ambayo tuko nayo hapa ya One Stop Border kufanya biashara halali. Lakini kidogo kuna wale wengine ambao bado wanataka zile njia panda panda, na ndio huwa tunawashika na tunawapatia mashtaka, na hata wakati huu tuna kesi kama 9 kotini ambapo tumefungua mashtaka kwa wale ambao tuliwashika na baadhi ya bidhaa hizi. Na pia kuna wale na ndio tuko na Bwana Charles Achieng hapa, wale wafanyabiashara tuseme wale wadogo wadogo wako na baiskeli kama bodaboda na haya magari madogo kama Probox haya, tunawahimiza tukome biashara haramu. Wakati huu boda iko wazi, tunaweza kufanya biashara masaa 24 na ni vizuri tutii sheria sote.
Na labda tu kwa upande wako kama KRA, ni njia gani ambazo mmeweka kuhakikisha kwamba bidhaa hizi haziendelei kuingia humu nchini licha ya kwamba mnaziteketeza, lakini wale wanafanya biashara bado wapo?
Kwa sasa kitu cha kwanza ni kuwezesha biashara. Kuwezesha biashara ili tuko na tuseme system za kisasa Wakati huu mtu hahitaji kwenda kujaza makaratasi na kupeleka hapa na pale kukimbia na makaratasi. Kuna mtandao, tumia mtandao kupitisha mali yako kabisa, ili gari ikija hapa, wewe mwenyewe ukija hapa, kila kitu iko sawa. Na pia kuna ule mtandao wa kuangalia vitu ambavyo vinapita nchini, tunaita kwa kimombo Regional Electronic Cargo Tracking System, ambayo kwa kweli imetuwezesha hata kufuatilia magari yale madogo na makubwa, hata lori waweza kuifuata moja kwa moja kutoka Mombasa hadi mpaka Kampala, na tunaziona ndio imetuwezesha pia kuwanasa wale ambao wanapweka sheria, yeah.
Na labda nyinyi pia mmekuwa na jukumu kubwa la kutekeleza. Kwa upande wenyu ni changamoto gani ambazo mmekuwa mkipitia?
Changamoto moja ni kuwa katika huu mpaka wa Kenya na Uganda kuna sehemu zingine hazipitiki kwa sababu ni milima, mabonde, alafu vichaka ambazo zimeshikana sana, na zile huwa kidogo zinatutatiza, lakini kile tumefanya, tumeintroduce motorbikes. Kwa sasa tuko na kiasi motorbike 15 ambazo tumeweka katika mipakani na zinaweza kupenyeza mpaka sehemu zile. Kwa hivyo hata hiyo tutaweza kuhakikisha hata tutapata wale waraguzi ambao wanapita huko.
Asante. Na labda tu tukimalizia, wewe unafanya na wafanyabiashara na pia ule muungano wa wafanyabiashara, unadhani ni kwa nini wafanyabiashara wanajihusisha na hizi njia za mkato na mbona hawataki kulipa kodi na kuleta bidhaa ambazo si halali?
Kwanza kabisa, wafanyabiashara wanahitaji kupata mafunzo, wao wako na uwezo wa kujua ni bidhaa gani zinakubalika kupitishwa kwa boda ama kupitishwa ama kufanyishwa biashara kutoka nchi nyingine hadi nchi nyingine. Zile masheria zinatakikana zifuatwe, wananchi labda hawajapata nafasi ya kuzijua. Number two, the East African Community, the establishment of the East African Community where the Customs Union ililetwa chapter 75 inazungumzia harmonization of standards and procedures. Inatakikana hizi nchi zetu zote zenye zinatengeneza East African Community zishughulike, zifanye standards ziwe sawa. Kama ni sigara iwe ni standard ni moja, kama ni pombe standard ni moja. Unaona sasa, kama example, wakati huu tumekatazwa kushughulika na mambo ya polythene, lakini polythene nyingi zinatoka kwa nchi jirani. Unaona, example, something like that. So inatakikana with the secretariat to speed up the harmonization standard so that tukikubaliana this is what is good for the East African Community, it is one thing. The next thing is we should and must partner with the other authorities so that wananchi ambao wanashughulika na hii biashara wafundishwe, waelezewe dangers za kupitia kwa hizo njia zingine si nzuri, dangers kwa economy, kwa kutolipa ushuru, ili tuweze kujenga manchi zetu pia. Asante sana.
Asante. Na Lofty, kama ulivyoona ni kwamba wanasema lazima wataweka njia zote za kuhakikisha kwamba hizo bidhaa ambazo zimekuwa zinaingia nchini kupitia njia za kinyume kinyume zinaweza kuzuiwa kabisa kuweza kuingia. Baadhi ya pakiti ambayo niliona ilikuwa na manukato ya yale marashi na mafuta ambayo hasa kina dada wetu wanapenda kutumia, lakini ameweza kuvuja na kuteketeza mpaka lile pakiti. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ni bidhaa ambazo ni hatari. Ikiwa inaweza kuteketeza ile pakiti, je, ukijipaka katika siku za usoni utakuwa na maisha gani? Kwa hivyo Lofty, mie sina la ziada, moja kwa moja kutoka hapa katika mpaka wa Kenya na Uganda, Busia.
Na Lusige, mahojiano mazuri, lakini nilikuwa nawaza pengine ulipo, je, ni mbali na pale sokoni? Manake ningetamani na labda mtazamaji kuona baadhi ya zile bidhaa zikiteketea na pengine kuzungumza na wale wanabiashara wadogo wanasema nini wakati bidhaa zao zinateketezwa. Uko mbali nao ama tuweza kuwapata na kuwaona hawa wanabiashara?
Lofty, kwa sasa hivi hatuwezi kuwapata, maana eneo ambalo linateketezewa limeweza kufungwa kutokana na ule moshi, hasa kwamba ni sigara pamoja na bangi ambazo zinachomwa na pia na baadhi ya kemikali. Lakini hili ni eneo ambalo limeweza kutengwa tu maalum kwa kuweza kuteketeza hizo bidhaa, licha ya kwamba haziruhusiwi kuteketezwa katika eneo ambalo ni wazi, ambalo linahusiana moja kwa moja na umma. Lakini tutajaribu kuweza kuzungumza na wafanyabiashara ambao soko liko mbali kidogo baadaye, alafu tutakuwa tunakuja kwenyu tena.
Kwa hivyo unaogopa ukisongelea ule moshi unaweza pata kulewa pengine. Na asante sana Willy kwa taarifa yako hiyo kutoka Busia.
Naweza.
Tutakuwa tunajiunga nayo baadaye kwenye mifumuko ya taarifa zetu zinginezo kutuelezea zaidi hisia za wafanyabiashara.